Shwari.
Tunaona unakuja kumsupport naye. Kwanza kabisa wewe na naye mmejuana kwa muda gani mpaka sasa?
Naye ni mtu ambaye ananisupport toka siku ya kwanza kabla hata sipo Wasafi mpaka niko Wasafi. So still ni familia long time.
Oh yeah.
Kwa hiyo naheshimu support yake, ndio maana niko hapa yo.
Oh yeah. Wewe kwenye maisha yako ya kila siku skin care unaipa nafasi gani?
Lazima tu shine, ngozi zikae poa. Kwa hiyo every day tukiwa tu shine tuonekane ngozi zimetulia. Cha picha picha ikubali. So far naye katuongezea ubunifu. Na by the way mara nyingi sana tunakuwa tunatumia product za nje. Kwa hiyo ni heri sana Mtanzania mwenzetu, mtu wa mwenzetu akaamua kutuletea kitu ambacho sisi Watanzania wenzake tunaweza tukakifanya. Kwa bahati nzuri Watanzania wana roho ya kusupport. Kuna kufuata, naamini kuna watu wengine pia watakuja kuchukua kwa sababu watu uzuri sasa hivi wanapenda kupendeza.
Oh yeah.
Hata kama hali sio nzuri lakini watu wanapenda kupoa. Lazima maskini zipoe. So maskini imetulia hapo. Yeah, like this.
Oh yeah. D-Voice, imemchukua naye muda gani kukupa mwaliko mpaka wewe kufika?
Mimi si mmoja tu.
Si mmoja.
Piga simu leo nimekuja leo.
Na mpaka Simba ajue kama uko hapa.
Simba mwenyewe anajua kama niko hapa.
Sasa tumepewa Wasafi Media kabisa.
Tena hata ukiangalia yani yeye ndo kanimiza, kaniambia, kanipigia simu saa ngapi Simba? Kanipigia simu Simba yuko wapi? Simba ukiangalia kanipigia simu saa 6:03 ndo kanimiza, kaniambia jitahidi uwahi.
Oh yeah.
Yeah, so far ni blessing yeye kwa sababu ana dharura kwa kaniambia jitahidi uwahi, nenda katuwakilisha.
Okay.
Niko hapa yo.
Wewe ni moja kati ya watoto wa Uswahilini, wanaelewa hustling za wadada.
Yeah.
Unavyoona wadada ambao wanaitwa wadada wa mjini wanakuja na kitu chao kama hiki cha kishua kabisa. Hii inakupa tafsiri gani mtoto wa Temeke?
Uzuri sasa hivi Watanzania wameelimika, watu wengi wamekuwa ni wa kusupport. Kwa hiyo mtu yote ambaye anaonyesha kitu chake inakuwa ni big up kwa sababu support inakuwepo. Zamani ilikuwa ukitoa kitu watu wanakandia sana sana. Ila sasa hivi inakuwa Mwenyezi Mungu ana bless so far. Sio rahisi. Kama wewe ni rahisi anzisha yako.
Oh yeah.
Kwa mtu akianzisha lazima respect, ujue kwamba alipoteza muda, hela na kila kitu, energy. Kuletea bidhaa ile kwa bora. Kama unaona ni rahisi fanya yako, lakini congratulations sana kwa Nai kwa sababu sio rahisi chenye amefanya.
Yeah.
Lakini pia Watanzania tusiache kumsupport kwa sababu ni big thing, ni kitu kikubwa sana. Skincare ni kitu ambacho watu wengi tunakitumia every day. Lazima tuoge, lazima tupake mafuta, lazima ngozi zing'ae kila siku. So far tutetee kitu ambacho ni muhimu katika maisha yetu. Na uzuri sidhani katika bei zake zitakuwa zinaumiza, ni affordable ambazo Mtanzania yote anaweza kutumia.
Oh yeah. Oh yeah.
Ni vyema pia natumia hata nyinyi waandishi wa habari kutoka hapa mtajipatia.
Tushachukua.
Mshachukua. Congratulations.
Oh yeah. D-Voice, side hustle yako ni nini tofauti na muziki?
Mimi napenda muziki, yani toka nazaliwa. Mimi napenda muziki, kutoka nje ya muziki mimi ni ustazi mzuri tu. Kwa
Kwa hiyo wewe sasa hivi Nai anafanya muziki pia.
Ah, no, no, no. Stop.
Sasa hivi hutaki.
Mimi sio msanii.
Oh yeah.
Yes.
Okay, tuendelee na D-Voice. Wewe unafanya muziki lakini tunajua wanamuziki mna biashara nyingi sana. Unamuona Simba mfano mzuri kabisa. Wewe side hustle yako ni nini?
Sasa biashara ambazo nipo zinanikidhi mimi mwenyewe.
Oh yeah.
Nikihitaji sasa kutambulisha vitu vyangu, vitu vyangu, siku nitaweka siku.
Yeah.
Mimi imagine mimi nimechukua gari mbili ujue, imagine for this December. Lakini unajua nimepost kokote. Kwa kama siku nitahitaji sasa kutambulisha gari zangu zitaonekana, kama siku nitaamua kutambulisha biashara zangu zitaonekana, lakini by far na biashara namuona hapa.
Yeah.
Hali ni mbaya lakini sasa 200 300 hazipigi chenga.
Hazikosekani. Okay.
Yes, yeah, la.
D-Voice, kipindi ambacho wananchi walikuwa wanataka kuwakataa wasanii, kuna hofu ulikuwa nayo moyoni mwako kwamba wanaweza wakanizimia mazima?
Yeah. Hofu lazima iwepo kwa kila msanii kwa sababu sisi tunatolea wimbo mashabiki. Mashabiki sema ndio mabosi zetu. Sasa but some mistakes ambazo za kutokuelewana, ushaelewa? Kwa hiyo inapenda inatokea, lakini by kama msanii lazima niwe na hofu kwa sababu mabosi wamekasirika.
Yeah.
Sasa mabosi wamecheka, natia shipa Jumamosi, natoa ngoma Jumamosi na kuhakikishia hii itasumbua mpaka Ramadhani inaisha.
Unaachia ngoma?
Nataka kujaribu naye atoe, tutakutana ubaoni.
Oh yeah. Oh yeah.
Namba zitasoma.
Kwa haraka haraka nimeona sasa hivi wanaweka picha ya Rema na ya D-Voice. Wanaandika Rema, wengine wanaandika huku Rema, wengine huyu ni nani wa pili na nini. Hii inakukata au na wewe ukikaa unacheka kama sisi?
Sasa by the way mimi jue mimi ni mtu wa makuzi. Still sasa hivi maneno yamepungua. Zamani kipindi natoka nilikuwa napigwa maneno sana, napigwa sana maneno.
Lango.
Kwa hiyo so far sasa hivi naona ni kawaida. By far pia sio kitu kibaya. Kuna mtu anatamani hata postiwa anafanya na mjusi ila upate nafasi ya kupostiwa. Kuna wasanii wanatamani wazungumziwe tu mtandaoni kwa anything. So far mimi kufananishwa tu na chochote kiwe kizuri kiwe kibaya kwangu ni blessing kwa sababu sio rahisi kuzungumziwa mtandaoni.
Oh yeah.
Imagine kuna wasanii more than 2000 nchini lakini watu wakaamua kunifanyisha mimi na Rema na Kilema si na Rema. That is the big thing, especially Rema ni msanii mkubwa.
Oh yeah.
So far watu wameona combination kwa jigana hajanifanyisha na Burna Boy. Anifanyisha na Davido. Na watu ni hivyo, afu Watanzania watu wa makuzi. Kwa juzi nilikuwa naambia mwanangu Bongo hapa ni kusema utaendana watu kimakuzi unaweza kukuua. Kwa hiyo yani watu wanatania. Bongo watu wanatania mzee. Watu wanatania, yani kuna mtu anaamka zake na jila anakuwashia tu.
Oh yeah.
So far mimi nimezoea, yani mimi ni vitu ambavyo navipenda sana.
Oh yeah.
Mimi hata siku nikiwa na stress, nachukua comment zangu na nachukua account zangu zote, naanza kusoma comment moja moja za kimieusho.
Unacheka kabisa.
Sana. By the way, kwa sababu mimi pia napenda kuimbaga mieusho. Hata ukisikiza nyimbo zangu nyingi mieusho. So far some ideas nyingi zangu nyingi sana za nyimbo zinatokaga kwenye comment. Yaani nyimbo zangu nyingi sana zinatokaga kwenye comment.
Oh.
Imagine ile Mungu Baba nikopeshe milioni 10 niliona kuna mtu alicomment. Kwa mimi nyimbo zangu nyingi chizi nimetoka kutoa nimeikuta katika comment.
Ah.
So nafuatilia sana comment, especially uwezo ka serious, kuna mtu akujui, unajua umekulaje, unajua umelalaje. Watu wako na jila tu, wengine wako wanaongea kwa makuzi, so huwezi kuchukulia kitu serious. Ina maana mimi nafuatiliaga sana comment, na siku nikitaka kuenjoy, yani kucheka, naachaga kazi zangu, nasoma comment zangu moja moja, yani nafurahi. Kuna mtu tu kaamka anakuchapa tusi,
Kuna moja iliwahi kukuumiza zamani?
mimi niumizaga. Nashukuru Mwenyezi Mungu sijapataga mtu akunitukana mamangu. By the way, pia ukinitukania na kuhakikishia kama ulinitukana kwenye comment nitakujibu kwenye comment, na wewe mamako pia nitamchapa. Iko iko kama talent da.
Hilo ni jambo ambalo unawa
Na kuhakikishia. Basi hata kama hapo anasikiza ajiandae kwenye hilo. Yaani watanifungia sana, yani lazima, yani wewe hangaika matusi shazoea, ila usije ukanichapa sijui bi mkubwa, mchapa bi mkubwa na kuchapa hapo hapo, yani hapo hapo kwenye comment.
utamalizana hapo.
Na uzuri umetokea Uswahilini, yani kiufupi mshindi kwa maneno.
Bega mabegani.
Wapo utanizidi kwa hela, sio maneno. Na maneno mapya na misamiati ambayo hujawahi hata kuisikia. Naam brother.
Sawa D-Voice. Nimeona juzi kati kuna binti alitrend na chap tu ukaenda ukamsaidia. Mimi nataka kujua ile inspiration ulitoa wapi, kwa sababu hakutumia nguvu kubwa, hakuzungumza na wewe sana, hakukupigia simu, lakini chap ukaenda ukatoa msaada na mwingine akaenda fresh.
Okay, that is good. Angel ni msichana ambaye mimi nafahamiana naye toka niko Temeke. By the way, ni fan wangu wa long time. Mimi nafahamiana naye kwa sababu mimi nafahamiana mimi ni mdogo. So nikamwona katika ile hali sikupendezwa nayo. Muona sikupendezwa nayo, nilimwona yule mtu alompost pia namfahamu anaitwa Palu. Nikamcheki, nikaorganize. By the way, pia tuna surprise yake ya biashara tumeshamwandalia, inshallah Mungu akimjalia tutamfungulia. Na watu wengi wamemtolea michango, kina kawaida kiongozi wa vijana, kawaida Simba, watu wengi wametoa michango. Kwa hiyo inshallah Mungu akimjalia hata. Kwa hiyo nilivyosikia cha kwanza nilimsikia hana pa kukaa. Kwa hiyo nikaona kwa msichana kama yule akipata chumba chake ambacho kina kila kitu, nimemchukulia godoro, ni vitu tu vya kawaida ambavyo lazima anavyo, TV, sijui jiko la gesi, sijui feni, sijui friji nini. Ya sofa, nikaona nimsupport kwenye hiyo kipindi. Pia tunamwandalia kitu ambacho yeye mwenyewe atajiendeza, kwa sababu sisi tupo kumsaidia sio kumlea. Ina maana atakiwa pia mwenyewe ajiendeze. Lakini pia tumejaribu kuongea na watu wa soba kuona kama anaweza akakaa pale kwa muda ili mradi paka akae sawa. So far tunaamini Mungu atamsaidia. Sisi tumetokea street mamen, mtaa umetusupport, mtaa umetulea. Hao hao ambao tunaona sasa hivi wanapitia wakati mgumu ndio watu ambao tutoa chini. Must be to respect that man, yani lazima urespect hiyo kitu. Kwa mimi nikiona mtu ambaye yuko street ana hustle ambaye nafahamiana naye, na Simba aliniambiaga kauli moja, aliniambia kuna mtu anapitia maisha magumu ambayo hata wewe mtangazaji unaweza kuyabadilisha maisha yake na dakika 3 tu. Kuna mtu sasa hivi anahitaji shilingi 200,000 tu abadilishe maisha yake, wewe unayo. So nikaona hiyo opportunity nao, sijui milioni 3 milioni 4 ile haizidi, nimemlipia tu kodi pale mwaka, maisha yake mengine yaendelea na biashara yake Mungu akimjalia atakabidhiwa yao.
Sawa, umekuwa ukimention Diamond hata kwenye ambacho wakati tunazungumza hapa, na pia mitandao ina hizo stories za kwamba Diamond amsaidii mkubwa na nini, hajasema chochote. Wewe uko karibu na Diamond na hayo yote yanayoendelea, una lipi la kusema?
Kwa bahati mbaya mimi Wasafi pia nimeenda kufanya kazi. Kwa sijuagi Fella mimi nimemkuta na mzee na Diamond. Lakini sasa kama mimi binafsi niliendaga kumuona na mzee mara moja, nakumbuka nilikuwa niko mimi Salamu Tale. Ndio kumuonaga kama mara moja mara mbili. Alikuwa hapo hospitali Mikocheni, sijui ndio hiyo anahitaji sijui.
Yeah, TMD.
Nienda nikamuona mkubwa, nikaongea naye mara mwisho alikuwa akaniambia kuna issue, kuna sema ananiambia nialike, nikamwambia mpe taarifa mzee kama ata accept mimi nitakuja. Lakini sababu by the way sitaki kujua kwa sababu sijachangia chochote. Sio tu tukuchangia, na nilikuwa sina cha kuchangia kipindi hiko, nilikuwa niko pechi ya lolo, nilikuwa nasikiza wakubwa wanachokitaka. Kiufupi nilimsindikiza tu Diamond. Sikuwa na cha kuchangia. Kwa kuwa sikuwa nachangia, sikutaka kujua Diamond katoa shilingi ngapi kwa sababu hakuna mchango wangu. Kwa sababu hata vikao vilikuwa vinafanyika vya Diamond, sijui mkubwa apelekwe sijui India wapi, sikuwepo na sikutaka kuwepo kwa sababu nilikuwa sina mchango katika hilo eneo. Mimi nilitakiwa tu nimpe pole. Na mchango kama pole alipokea. Diamond na Fella watamalizana wenyewe. In fact pia ni manager wake wa muda mrefu. Diamond anaona na Fella, lakini naamini pia Fella maneno maneno lazima wawepo. Mimi naamini tafsiri ya sisi kuwa wanadamu ni kukoseana.
Na maana tunakoseana, tunapokoseana lazima tuwekane sawa. Watawekana tu sawa. Sio issue kubwa, sema kwa sababu imeenda public na ni kwa sababu ni Diamond nini fresh. Kwa binafsi kwa mimi kwenye hiyo engo sijui chochote kwa sababu sikuchangia chochote, sio tu tukuchangia na nilikuwa sina cha kuchangia. Kiufupi nilienda kama msindikizaji wa watu ambao tulienda kumuona mkubwa. By the way pia mkubwa nimemkuta Wasafi. Diamond nimemkuta Wasafi, Diamond ni bosi wangu mkubwa, ni kiongozi wangu, mimi nimeenda kufanya kazi. Sitaki kujua mke wa Fella kasema nini, Diamond kasema nini. Kiufupi hiyo issue mimi binafsi kama D-Voice Jini London Boy Swahili Kid asema ita coconut tree hainihusu.
Coconut tea.
Nashukuru.
Umetoka Bongo.